Unanikumbuka? Unanikumbuka? Habari zangu zimekuwa kama vijola mtaani, kila mtu anacho. Sasa nataka nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya.
Oh, wow.
Jamani. Jamani. Vipi lakini? Ya wewe. Lini kwetu?
Mimi mbona tokea majuzi nipo.
Lakini una tabia mbaya wewe. Toka juzi upo na hata hujanitafuta.
Ah, wait. Yaani ukisema kwamba sijakutafuta, unanichumia tu zako. I swear tena. Mimi nimetimba tu hapa. Mtu wa kwanza kumfikiria katika akili yangu ni wewe.
We.
Sana. Nimepiga sana simu zako. Hazikupokelewa. Bado nikaona haitoshi kwa namna nilivyokumisi. Nikatimba mpaka nyumbani. Pia sijakukuta.
Kweli? Kiukweli nilikuwa nimetoka. Na kama unavyoniona hivi nimetoka zangu dukani hapo hapa ninajirudisha.
Lakini mbona kama unaonekana siku hizi umepungua pungua sana. Wewe umekuzoea ukoga na vishavu fulani hivi, vishavu mtekweto. Yote imepuruka, shida nini?
Changamoto tu ndugu yangu za kimaisha. Yaani kiukweli Robi, nimetoka kuachana na shemeji yako kama wiki hivi, yani siko sawa kiakili, kimawazo, siko sawa kabisa.
Ina maana ulikuwa umeshaolewa?
Ndiyo, niliolewa.
Aisee. Aisee. Pole sana. Lakini hilo lisikufanye bwana uwaze sana. Unajua? Sawa.
Yaani wewe Robi hujui kabisa. Yaani kuwaza lazima niwaze kwa sababu nyewe wanaume hamthaminiki hata kidogo. Mwanaume nimempenda, nimemjali, nimemfanyia kila kitu anachotaka. Lakini bado kaona haitoshi. Kuna vitu ambavyo navifanya mimi mpaka nimechoka.
Aisee. Pole sana. Lakini kitu kimoja tu, wait. Hebu punguza hayo mawazo kidogo. Kwa sababu hata ukiwaza sana zaidi ya kupoteza hakuna faida nyingine tofauti ambayo utakuja kuipata. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba tu nikuache. Ila nitakutafuta kwa muda mwingine kwa ajili ya kuongea zaidi kuhusu jambo hilo.
Sawa bwana, kwa unaelekea wapi?
Ndio hapo ulikotoka dukani.
Ah, basi sawa, ngoja mimi niende. Tutakutana tena.
Ah, eti. Unajua Suleje, umepitia kipindi kigumu najua. Mimi kama rafiki yako kiukweli, ile hali ambayo nimekukuta nayo sikuridhika nayo. Na mpaka sasa hivi dakika hii ninavyokuambia, bado nikikuangalia ile nuru ambayo ulikuwa nayo kipindi na kuacha hapa, hauko nayo tena. Kwa hiyo hiki kitu kwa upande wangu kinaniumiza sana, na nafahamu fika kwamba unachokifikiria zaidi ni hayo mahusiano. Hivyo kuna jambo leo nimekuja nalo na natumaini litakuja kuwa suluhisho ndani ya maisha yako. Kuna binti mmoja ambaye mimi nafahamiana naye sana, namfahamu vizuri sana. Huyu binti ana kila sifa ya kuitwa mwanamke. Kwanza mtaratibu, mpole, Ana heshima na vile vile uzuri pia anao. Ni mtu ambaye najuana naye vizuri tu. Sasa basi, mimi nilikuwa na ombi moja tu, nahitaji huyu binti uanzishe naye mahusiano.
Unajua Robi, ni rahisi sana kuongea hivyo kwa sababu kile nilichokipitia mimi umekiona kwa macho, lakini haujaingia kwenye hisia ukajua nilikuwa napitia maumivu kiasi gani. Kwa ujumla, kwa sasa mimi siko tayari kurudi kwenye mahusiano ya aina yoyote ile, kwa sababu kwanza saizi nimeshaanza kuzoea.
Ehe, hatimaye nimekutana na wewe kizabizabina usiojua vibaya wala usiokuwa na haya. Yaani mguu huu nilikuwa nazurura na kutafuta wewe. Yaani wewe kaka umeniuzi. Yaani umeniuzi sana. Ehe, hebu niambie kimekuwasha nini au kinakuuma nini? Mimi kunitangazia hapa mtaani kwa mimi mbea. Au wewe umbea wangu mimi nakuhusu nini?
Kwani mbona sikuelewi unazungumzia kuhusu nini?
Ah, huelewi ninachomaanisha eh? Utaelewa tu. Yaani mwanaume mzima kifua hicho unacho. Wanaume wenzako wamepewa vifua kuhifadhi maneno, wewe kimekushinda unayatoa nje. Sasa nifikirie kwa makini, naomba unielewe tena kabisa, tega sikio lako. Naomba ukome kunifuatilia maisha yangu. Umbea nao. Kama una mimi umbea wangu hapa mtaani unakuuma sana, basi njoo wote nikuvalishe sare tuusambaze vizuri hapa mtaani, umenielewa?
Sikia wewe mtoto. Sawa eh? Afu mimi sipendi kubishana na watoto wa kike ujue. Sawa, maneno maneno mimi sipendi. Siku zote mimi sina kawaida kubishana na watoto ambao wanavaga madela. Umenisikia? Alafu nipotezee. Shamba wewe.
Mbona unaondoka? Kama kweli mwanaume njoo hapa. Muone mbea mkubwa chogo kama mwiko.
Mimi nafikiria tu kwangu ni bora sana nikiwa naishi hivi bachelor kuliko nikiishi na mtu, kwa sababu mwanamke yule nilimpenda sana na sidhani kama na uwezo wa kufungua moyo wangu tena kwenda kumpenda mwanamke mwingine. Kwangu hiyo haiwezekani.
Unajua Sule, mimi nafahamu ni kwa namna gani ambavyo unahisi ndani ya moyo wako. Wewe ushang'atwa na nyoka, hivyo hata ukiona kuti lazima ushtuke, lakini nikutoe tu wasiwasi. Unajua aliyekutenda siku zote ni mmoja, hivyo usichukie dunia nzima. Mahusiano kama nilivyozungumza mwanzo yana changamoto nyingi, sijui unanielewa. Mapenzi siku zote ni nyota. Huenda mke uliokuwa naye mwanzo sio nyota yako. Hebu jaribu kutathmini hili swala, kwa sababu mimi naelewa unapitia yote hayo kwa sababu tu umetendwa na mwanamke wa kwanza. Lakini huyu mimi nakuhakikishia, endapo ukakubali kuwa naye katika mahusiano, mimi nipo hapa, utakuja kunishukuru.
Sawa, lakini naingiza kwenye moto ujue.
Sureji, mimi nafikiri unanifahamu vizuri. Mimi siwezi nikakuingiza kwenye moto ndugu yangu. Kama huyu binti angekuwa ni mtu ambaye simfahamu, sina ufahamu naye, kiukweli mimi nisingekushauri kwanza, kwa sababu mimi najua unachokifikiria ndugu yangu, na siwezi nikaruhusu wewe ukateseka ndani ya nafsi yako ukaacha kufanya vitu vyako kwa ajili ya mtu mmoja. No, siwezi nikafanya hivyo kitu. Kwa hiyo niamini, niamini kama unavyoniamini kwamba nakuunganisha na mtu ambaye namfahamu na naamini utanishukuru mwenyewe baadaye.
Okay, sawa.
Mapenzi gani haya yananumiza kichwa kila ninapopita mi nilitengeneza kwenye kichwa changu kama future siamini leo.
Nisamehe. Nisamehe Kasiama, nisamehe.
Nilikwambia kunikimbia sio rahisi kama unavyodhani. Hivi unadhani unaweza kunikimbia? Unaniletea ngolanje zako kwa sababu unajua nakuhitaji, si ndio? Sasa nisikilize. Naelewa vizuri eh? Cha kwanza, nikimjua ambaye anakukuna wewe kinembe, anayefanya usinisikilize mimi, nitamfuta kwenye ulimwengu wa dunia. Sasa basi, sitakusamehe ila nitakupa nafasi. Sawa? Haya mambo yanayoendelea yanabaki kati yangu mimi na wewe. Nisisikie ngolo wanje sehemu yoyote ile. Si umenielewa? Potea.
Mapenzi gani haya yananumiza kichwa kila ninapopita mi nilitengeneza kwenye kichwa changu kama future, siamini leo ameshaondoka, amenitosa mwenzake, moyo wangu leo unateseka, kila nikitafuta pale napolala usingizi siupate, nasononeka. Yani mimi ndo kasema moyo unavonituma na akili yangu ndo inavonisukuma, waga sirudi nyuma, kile nachokifanya mboni yangu ndo inanitazama, hasira na chuki zangu ndo nimejaliwa, nachokifanya siradhimishwi na mtu, moyo wangu unavonituma na ndo maana nafanya.
Huyu mtu ana kila sifa ya kuitwa mwanaume. Hana zile sifa mbaya mbaya unazozijua wewe labda mtaani. Mwenyewe ni mtaratibu. Na vile vile yeye pia ni mwanga kama ulivyo wewe. Alishatendwa na mapenzi, alishatendwa na mke wake. Kwa hiyo, kwa kuwa yeye ni mwanga wa mahusiano na wewe pia ni mwanga wa mahusiano, mimi nina imani kabisa mtaenda kutengeneza safina nzuri ya mapenzi na kila mmoja atatamani kupanda safina hiyo ili imvushe ng'ambo.
Robi, nadhani itakuwa rahisi. Kiukweli Robi, sasa hivi sitamani kabisa wanaume, yaani sitamani mwanaume design yoyote, kwa sababu yamenikuta, nimeumizwa mimi na wajua jinsi mlivyo. Kwa hiyo siwezi kushawishika kwa chochote, bora nibaki hivi hivi.
Kila kitu kinawezekana. Kinachohitajika ni utayari, sawa, na kufanya kile ninachotaka kukuelekeza. Na kuomba fanya kwa ajili yangu Witi. Mimi sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo. Sijakuzoea kabisa.
Basi Robi, mimi nitafikiria kwa ajili yako, lakini nitakaa chini nitatafakari, kisha nitakupa jibu.
Witi, mimi nakuahidi. Nakuahidi tena kwa asilimia zote kwamba huyu mtu unayekutanisha naye ni mtu sahihi kwako.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Unajua wewe ni mrembo sana. Nina imani Mungu alitumia muda wake mwingi kipindi anakutengeneza. Nikianza kusifia sifa zako, naweza nikaanza leo mpaka kesho siwezi maliza. Thamani yako ni kama tone la maji jangwani. Mtu ana kiu sana na amelipata hilo tone amelitumia. Nikutazama jinsi ulivyoumbika na urefu wako ni kama twiga yupo kwenye mbuga ya Serengeti, yaani akipiga hatua ya mrembo sana.
Unafanya nini hapa? Eh?
Hapana dada.
Hapana dada. Kaka, naomba nisikilize tena, nisikilize kwa makini sana. Chezea kote, lakini sio hapa.
Kaka naomba koma. Koma, koma, koma. Na wewe siku yoyote nikikukuta na huyu, nikikukuta naongea tena. Yaani nitakachokifanya mwenyewe hautosahau. Kaka naomba niache na familia yangu kaka. Sijui unanielewa? Nikome. Twende wewe. Dada, nyo. Twende.
Anavyofanya sio kama eti mie sioni, ananiumiza vibaya vibaya. Na muda natamani kwake ni enjoy, natamani kwake ni furahi na mimi hapa kulilia ya mapenzi nishachoka, siwezi mapenzi.
Eti ndio nivute, nikuvute wewe, lazima nikuvute.
Dada.
Hivyo unamjua vizuri yule mkaka? Eh? Hapana. Unaona kile stress tu hapana, si ndio? Mdogo wangu, tatizo lako kinachokuponza wewe ni umalaya. Na sio kile unachokiona kwako ni dhahabu, si unanielewa? Yule kaka ana matukio ya ajabu. Sana sana kwa wanawake. Sijui unanielewa vizuri? Umenielewa? Sasa hivi unamjua jina lake anaitwa nani? Anaitwa Kasiama. Unajua maana yake?
Dada, nyoko.
Haya mapenzi gani mwanzo siamini, sa kwa nini umeondoka? Aya, aya, unanitesa mimi, nimetamani nikuone.
Yaani unajua katika hiki kipindi cha nyuma dadangu, nimepitia changamoto nyingi sana. Hususan changamoto za kimapenzi. Nadhani unafahamu dadangu. Kwa hiyo mimi kuna kitu nataka nikwambie, pengine wewe unaweza ukanishauri. Mimi nahitaji niingie katika mahusiano mengine, lakini naogopa kwa sababu yamenikuta mengi, naogopa yanaweza yakatokea zaidi ya hayo.
Wait, mdogo wangu. Mimi naona ni jambo zuri sana. Sasa Witi mdogo wangu, utakuwa hivyo mpaka lini? Eh? Utaishi hayo maisha ambayo wewe unatamani kuishi mpaka lini? Hmm? Wanaume ni watu dhaifu sana. Sana. Kama Mungu amekupa nafasi, mdogo wangu, basi itumie hiyo nafasi. Hmm?
Lakini sio rahisi dadangu, wanaume ni waongo.
Hem, jaribu kumpa nafasi huyo mwanaume ili uweze kupoteza hayo maumivu ambayo alikuletea huyo mwanaume mwingine. Na kuomba mdogo wangu, yaani ninavyokupenda siwezi kukushauri kitu ambacho hakiko sahihi. Mwanaume kama umemuona na malengo kweli na kitu ambacho yeye anahitaji, basi fanya hivyo. Sawa mdogo wangu?
Naomba nisamehe sana kwa kuchelewa.
Mapenzi gani haya yananumiza kichwa kila ninapopita mi nilitengeneza kwenye kichwa changu kama future, siamini leo ameshaondoka, amenitosa mwenzake, moyo wangu leo unateseka, kila nikitafuta pale napolala usingizi siupate, nasononeka. Haya mapenzi gani mwanzo siamini, sa kwa nini umeondoka? Aya, aya, unanitesa mimi, nimetamani ni